Nyie ni misukule yangu wapendwa, na ndio maana nimewachukua hospitali miaka 10 iliyopita kabla hamjalionja ziwa la mama yenu.
Haya. Nenda dukani ufuate karanga. Oa. Unaitaka nyumba utaki? Fuata karanga bana kijana. Na ziwe mbichi.
Oa sister. Vichwa kijamaa chako kipo ndani.
Kijamaa changu? Yaani shemeji yako unamuita kijamaa?
Ah, sasa unaenda wapi? Njoo basi kwanza, njoo. Oa sister. Nisikilize basi, mbona unakuwa hivyo na wewe?
Nimeshakwambia Buda, huyu ni shemeji yako. Hivyo basi inapaswa umheshimu.
Okay, baridi. Ishu kubwa ambayo nataka nikwambie, au sio? Unajua ubongo wangu nimekaa, unaona sisteri, nikaskuti wewe, nikaona oya we, mimi kama kidume simba jeshi. Oya we, nikasema oya sister, lazima nikuchane, nikwambie. Unajua hivi sister, wewe na huyo shemeji mwalimu, unajua najua na vipi yani mpaka nakuja mtaani hapa yani. Si unajua ile?
Shemeji yako alinitafuta siku kadhaa zilizopita. Tukawa tunachati tu mtandaoni na tukawa tunapigana tu simu. Baada ya hapo akanitaka tukutane sehemu, ndio nikamkaribisha hapa nyumbani. Wewe ndio tulikuwa tunawasiliana?
Yes, ndo mimi.
Mbona kama tulikuwa tunawasiliana unakuwa kama unanifahamu hivi? Lakini hapo umeingia naona sura yako ni ngeni kwangu.
Ya, ni kweli. Najua wewe utakuwa unifahamu. Ila mimi nakufahamu vizuri tu.
Umeniona wapi?
Mimi naona kuniuliza hilo swali la kwamba nilikuona wapi, unakuwa unanionea sana. Kwa sababu wewe ni mzuri na ni mrembo, lakini pia unang'aa sana. Kwa kama unavyojua, kila king'aacho lazima kionekane.
Haya, karibu.
Anyway, kwa kuwa umesema unifahamu, naomba nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Lweka. Ni mwalimu. Lakini si mwalimu tu, bali ni mwalimu mwenye mshahara wa milioni 2 kwa mwezi na marupurupu kibao. Kwa hiyo ni kwa muda sasa nimekuwa nikiangalia ni nani niwe naye katika kutumia huu mshahara wangu. Lakini bahati nzuri baada ya kuonana na wewe nikaona kwamba unafaa ukiwa karibu na mimi, basi tuitumie hii hela ambayo ipo huko ndani wala hata haina matumizi.
Basi sawa, karibu. Kwani hapa ndo nyumbani.
Ya, unapaona. Unaishi na mdogo wako, si ndio?
Wewe umejuaje kama hapa naishi na mdogo wangu? Vipi? Kuna jengine au?
Hamna, si unajua tena kama kidume ndani ya nyumba lazima uulize, kuna matukio mengine unaweza yakatokea ajabu afu unakuta mimi ndo kidume, si unajua ile system.
Chefu.
Jamaa inaonekana choki muda wote.
Habari yako Shani? Sijui kwa nini unapenda kukaa eneo hili, lakini tafadhali nilikuwa naomba mazungumzo na wewe nje ya hili eneo.
Nikuulize kitu, wewe unaweza kuwasaliti wazazi wako?
Wazazi? Sijakuelewa Shani.
Hapa nilipokaa ndipo alipolala mama yangu, na kule ndiko alilala baba yangu, na ndio maana napenda sana kukaa eneo hili ili niweze kuwafariji wazazi wangu. Wamepitia makubwa sana sana.
Pole sana Shani, lakini ningeomba tuzungumze kidogo nje ya hili eneo tafadhali, nakuomba.
Ile shule ilipojengwa ni katika eneo la wazazi wangu, na zamani sisi tulikuwa tukiishi pale. Ni tamaa tu za babangu mdogo zimepelekea mpaka mimi kuishi katika maisha haya.
Shani! Shani! Mamako yuko wapi?
Ametoka.
Mara ngapi nimewambieni kwamba muondoke katika hii nyumba? Hii ilikuwa ni mali ya kaka yangu. Kaka yangu amefariki, tena hakuna. Sawa? Nimesema hivi, hapa nimeshauza. Na kuanzia sasa hivi naomba muondoke. Huyu anataka kujenga shule ya kisasa. Sio nimewaambia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, saizi sitaki. Umesikia? Akija nisiwakute.
Hatukuwa na namna. Shule ilikuwa inajengwa huku tukitazama mimi na mama yangu. Kutokana na msongo wa mawazo, mama yangu alifariki ghafla. Iliniuma sana. Na mimi niliapa sitaondoka kwenye eneo la wazazi wangu. Na ili kujiweka vizuri, niliamua kuingia kwenye chama cha wachawi ili niweze kujikinga zaidi. Na ndio maana hadi leo hii nipo pale shuleni. Sipo tu kwa ajili ya kusoma, bali pale ni nyumbani.
Mama Vero, sasa tumechukua majibu ya binti yako, tumemchunguza vizuri na umefanya jambo zuri sana kama mzazi kuja kumwangalia binti yako, maana sasa hivi mabinti wengi wanakuwa na changamoto hususan ya kuanzia miaka 16, 15 mpaka 18 wamekuwa na changamoto sana. Kwa kulingana na maelekezo yako hapa, tumemcheki malaria, tumemcheki urine, tumemcheki UPT, lakini pia tumecheki full blood picture na majibu yake yanaonyesha kwamba hana ujauzito. Sawa. Kwa hiyo kama kuna dalili ulikuwa unaziona kwake, aidha zile za kuonyesha kuashiria kwamba ni mjamzito, inawezekana pia kwenye ukuaji wake, maana mabinti waga tunapata hizo dalili hasa anapokuwa kwenye kukaribia siku zake za hedhi, anaweza akawa na hizo dalili za kuonekana kama ni mjamzito, lakini akawa sio mjamzito. Kwa hiyo vitu vingine vyote hana shida na mimba hana, kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote, mtoto wako yuko salama. Sawa Mama Vero, utapita pale dirishani, watakupatia karatasi na kuna dawa nimemwandikia, ataenda kuzitumia. Sawa? Haya.
Nyie ni misukule yangu wapendwa, na ndio maana nimewachukua hospitali miaka 10 iliyopita kabla hamjalionja ziwa la mama yenu. Na leo nimewatoa nje kwa mara ya kwanza kwa kazi maalum. Kuna kazi nataka muifanye. Kuna mtoto mdogo uchawi nimemfundisha mimi, lakini leo hii anataka kunipanda kichwani. Shani, moto unakuja na sidhani kama utaweza kuuzima.